أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله الذي أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله. نشكرك ولا نكفرك ونخلو ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد. نرجو رحمتك ونخشى عذابك، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، نرجو رحمتك ونخشى عذابك. إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وبعد، يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم. وأنا أقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za khairi nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia kwamba hamtaingia peponi nyinyi mpaka muamini, na hamtoamini nyinyi mpaka mupendane. Hivyo sikufahamisheni kitu, mkikifanya mtapendana. Toleaneni salamu, mtapendana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziara za khairi nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sana kwa kutujalia kuwa Waislamu na kwa kutujalia kuwa katika dini hii, kwani inna dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi ghayra alislam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Dini iliyokamilika, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Dini iliyokamilika, dini ambayo Mwenyezi Mungu atangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa. Aya hii iliteremka, Mwenyezi Mungu atutangazia tusiwe na wasiwasi, asema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeitimiza dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, nimetimiza neema zangu kuwa Waislamu nyinyi, wa raditu lakumul islam dina, na nimeridhia kwamba Uislamu iwe dini yenu. Alhamdulillah, tumo katika dini ambayo Mwenyezi Mungu anaridhia. Mwenyezi Mungu atukubali. Tumshukuruni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uzima na afya. Wengi sasa hivi wameshatangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni zamu yetu kuwepo hapa duniani, na wakati wowote ukimaliza muda wetu tutaondoka. Hakuna hodari atakayebaki hapa, wala hakuna mzembe aliyotangulia, isipokuwa hii ni maamuzi ya Allah. Kila mtu ana wakati wa kufika hapa duniani, na huu ni muhula wetu kuwepo katika hii dunia. Ukimaliza muhula wetu tutaondoka. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo atatuondosha basi aturidhie na atujalie mwisho mwema, na baada ya kuwa mwisho mwema atujalie Jannatul Firdaus pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, niusie nafsi yangu na nyie pia katika jambo la kumhofu na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wasia huu tutatakiwa tuhusiane kila wakati. Wasia huu ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo. Yakulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tumewapa wasia wale ambao tumewapa kitabu kabla yenu na nyinyi katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fattaqullah haqqa tuqatih, tumche Allah haki ya kumcha. Kila kitu kina haki yake. Walipoulizwa masahaba, ma huwa haqu taqwa, Bin Mas'ud anasema haqu taqwa an yutaa fala yu'sa wa an yudhkara fala wa an yutaa fala yu'sa wa an yudhkara fala yunsa wa an yushkara fala yukfar. Yeye Ibn Abbas katabaha katika maneno hayo Kwamba ucha Mungu wa kweli ni vile kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kumwasi. Ucha Mungu wa kweli ni vile kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila jambo lako, ikiwa zuri ikiwa baya, mshukuru wala usimkufuru. Lakini vile vile kumdhukuru Allah, kumtaja Allah sana bila ya kumsahau, huu ni ucha Mungu. Sayyidina Ali karramallahu wajhah anasema ucha Mungu alkhawfu min aljalil, kumuogopa Allah ndani ya moyo wako, kama wewe humuoni yeye anakuona. Huu ni ucha Mungu. Kajiweka hivyo, waonekana huonekani wewe, lakini una hofu juu ya Mungu wako. Huo ni ucha Mungu. Lakini wal amal bitanzil, kuyafanyia kazi yale yaliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hili linafaa fanya, hili halifai usifanye, huo ni ucha Mungu. Lakini wal qana'atu anil qalil, kukinai kile alichokupa Allah na ukaridhia Mwenyezi Mungu alichokugawia, basi huo ni ucha Mungu. Lakini wal istidadu yaumur rahil, kujiandaa siku ya kuondoka, ukaona kwamba hapa duniani mimi sikuja kukaa milele. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ishi fi dunya kaannaka gharibun au abir sabil, ishi katika dunia kama vile wewe ni mgeni au mpita njia. Hakadha, hivi ndiyo tunavyotakiwa tuishi katika dunia, kwamba wakati wowote Mtume sallam atuambia ihdharu taswifa fa innal mauta yati baghtatan, tahadharini na kusema baadaye, kwa sababu mauti yanakuja ghafla. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Watukufu Islam, insha Allah katika muda huu kasir mdogo, insha Allah nitazungumzia kipande cha aya kilicho katika surati al-Hajj, aya nambari 77. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwisho ile aya ni ndefu. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Kipande hichi waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni khairi mufaulu, fanyeni khairi mupate kufaulu. Watukufu Islam, kalimatu khair, jambo la khairi au neno khairi ni neno zuri, kwamba kila mtu ukisikia kheri afurahia, huku kuna amani. Kalimatu khair linafungua vifua kwamba una amani pale ulipo. Kalimatu khair linakufungua nyoyo zetu ili kuona pahala hapa tuendelea kuendelea maendeleo yetu. Kalimatu khair linalitaka Uislamu. Uislamu ni khair. Uislamu watakiwa uwe Muislamu kwa kheri tu, fil aqwal wa fil alfaal wal maqasid wan niyat, yote uwe na kheri, uwe uzania au ufanye kheri katika matamshi yako, wewe utamke kheri katika makusudio yako, vitendo vyako yote wewe ukusudie kheri. Inshallah nitaanza vipengele vidogo vidogo. Kwa mfano katika aqwal, kalimatu khair Mtume sallallahu alaihi wasallam kalitumia sana katika hadithi mbalimbali. Hadithi maarufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan liyaghnim walyaskut an sharri liyaslim. Mtume sallam anasema mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho aseme kheri ipatikane faida, waskut an shar, na anyamaze na shari, liyaslim, ili apate salama, kwa sababu kufaidika na mazungumzo ni bora, lakini ikiwa huna mazungumzo bora, basi bora unyamaza ili watu wasalimike kupitia ulimi wako. Siku moja alikuja sahaba aljalil kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, nifanye nini mimi niingie peponi? Swala hilo masahaba walikuwa na malengo yao ni kuitafuta pepo, nifanye nini? Miongoni mwa waliokuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Rasulullah, nifanye nini mimi niingie peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumpeleka mbali, amwambia kufu alaika hadha illa an khairin, kufu alaika hadha illa an khairin, kalimatu khair, wafa'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Uzuilie huu ulimi kwa yote isipokuwa kwa kheri tu. Una la kheri zungumza, huna nyamaza. Kitendo hicho kitakuwa sababu wewe ya kupeleka peponi.
Kwa sababu hutasema maneno ambayo Mungu hayataki, utayasema yale maneno Mungu hayataka. Watukufu wa Islam, kalima, maneno yamepewa nafasi kubwa katika Qur'anul Karim. Katika Surati Al-Kahfi aya 46 na katika Surati Maryam aya ya 76 maneno haya yananikariri. Katika aya Surati Al-Kahfi wengi wamesoma leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema almalu walbanuna zinatul hayatid dunya, mali na watoto ni mapambo tu ya kidunia. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Hiyo aya ya kwanza ile aya 46 Surat Al-Kahfi. Aya ya 76 Surat Maryam, Mwenyezi Mungu anasema wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sina muda wa kuyatafsiri, lakini maana halisi niliyokusudia kuyazungumza, wafasiri wengi rudi katika tafasiri nyingi nyingi za Kibadhi, za Ibn Kathir, Al-Qutubi, rudini katika vitabu. Nini maana walbaqiyatu salihatu? Nini maana yake? Walbaqiyatu salihatu khairun, na yaliyobakia katika khairi. Zitaja dhikrullah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Hizi dhikri tano ndio walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, au walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda, ni walbaqiyatu salihatu. Ni haya, hizi dhikri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza kwamba haya watakapoyadumisha Waislamu na wakawa ndimi zao. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza fadhila za hizi dhikri, halafu akachukua mti mmoja, kama siku hizi labda siku za kiangazi, akaukukuta majani hivi, yale majani yakaporomoka yote. Katika waliokuwepo alikuwa Abu Darda, sahaba aljalili huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dhikri hizi zinapukutisha madhambi ya Muislamu kama vile mti hii unavyopukutisha haya majani. Abu Darda anayasema, anayasikia maneno haya. Abu Darda akasema maneno, wafasiri wameandika katika tafsiri, hata ukiangalia Ibn Kathir kaeleza pale chini, aeleza wallah la uhallilanna Allah wala usabbihana Allah wala ukabbiranna Allah hatta idha rahani aljahil hasaba anni jahilun. Asema wallahi, kupitia maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ubora wa maneno haya na kueleza fadhila zake, nitamkabiri Allah, nitasema Allahu akbar, nitasema subhanallah, nitasema la ilaha illa Allah, la haula. Maneno haya nitayasema wakati wote mpaka atakaponiona, idha raani aljahilu, atakaponiona asiyenijua, ataniona kama mimi nimechanganyikiwa vile, kama chizi fulani hivi, kutokana na ubora na ukubwa wa maneno haya. Tunashindwa nini kupukutisha madhambi yetu kutokana na khair? Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Mahitaji maneno haya yahitaji kusoma ukae darasani miaka 10, si ukae nusu saa tu. Mbona kwenye telefoni yako ukitaka application yoyote unaenda kuitafuta? Tafuta yapukutika madhambi. Siku moja Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu alipanda katika mlima Safa. Kwa wale ambao wameenda Maka kufanya ibada ya umra au ya haji, kuna Safa wal Marwa, inna Safa wal Marwa min sha'airillah. Alipanda katika mlima Safa, na hii Safa sina muda, ina historia kubwa. Akauambia ulimi wake hivi, ya lisan, ya lisan, ewe ulimi wangu, takallam an khairin, zungumza khair, waskut an shar, na nyamaza kupitia shari, kabla an tandam, kabla hujajuta. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aktharu khata ibn adama min lisani au fi lisani, kwani mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema makosa mengi yanayotokea binadamu kuandikiwa dhambi ni kutokana na ulimi wake, ulimi, lisani. Watukufu Islam, hakika ya mu'min itakapoingia imani yake sawasawa na ikawa yeye thabit kaamini haya, basi watu wanamwamini na yeye vile vile anauamini.
Watu wanampenda na vile vile anawapenda. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema almu'min, mu'min wa kweli, man amana almu'minuna, ni wale ambao wamefanya amani Waislamu wenzake. Man amanahu nnas, almu'min man amanahu nnas, mu'min wa kweli ni yule ambaye wamemwamini watu sawa sawa katika mambo yake, hana mambo ya undani undani. Walmuslim man salima almuslimun min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzake kupitia ulimi wake na mikono yake. Walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, na muhamaji wa kweli ni yule aliyehama yale aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, haya ni maneno, tukichukua maneno tu hotuba yetu haitoshi, lakini tuje katika aqwal wal af'al. Watukufu Islam, baada ya kwamba wewe ni mzungumzaji mzuri, unayafanya yale Mwenyezi Mungu kataka uyaseme, lakini maneno yafuatishwa na vitendo. Maneno si maneno matupu, maneno yafuatishwa na vitendo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Hajj aya hiyo ya 77 asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, rka'u wasjudu, maana yake salini, musali nyinyi, musali. Ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum, na muabudini Mola wenu katika yale ambayo hayataka muyafanye. Waf'alul khaira la'allakum tuflihun, nafanyeni khairi ili mpate kufaulu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza waja wale ambao watayafanya khairi kwamba chochote katika khairi watakikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati Al-Muzammil Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin. Tazungumza nini? Khairi. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Angalieni neno khairi Mwenyezi Mungu alivyotumia katika Qur'an. Yoyote lile ambalo mtalitanguliza kwa nafsi zenu, tajiduhu min khairin, katika khairi yoyote. Wafasiri wa Qur'an pengine wapo hapa. Hii min khairi imekuja katika sigha ya nakira, sio maarifa. Katika lugha kuna kitu kinaitwa maarifa, kuna kitu kinaitwa nakira. Imekuja katika sigha, imekuja kutanua wigo. Vijana wanasema leo kwamba min khairin, kwa khairi yoyote ile utakayoitanguliza mbele ya Mungu, kama kutoa pesa wewe, kama kuzungumza maneno ya khairi wewe, kama kumdhania mwenzako khairi wewe, kama kumpa mwenzako zawadi wewe, kama kumdhania mwenzako khairi, basi chochote utakachokitanguliza hicho, tajiduhu inda Allah, mtakikuta kwa Mola wenu. Sio mtakikuta tu, huwa khairan, ni bora zaidi ya malipo yake, wa a'dhama ajra, na malipo makubwa mno, min khair. Lakini katika surati Dhurriya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya mwisho anasema, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yoyote khairi ambayo utaifanya wewe ndogo kiasi gani, basi utaikuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukufu Islam, kwa maana hiyo matendo yetu, maneno yetu yaendane na vitendo vyetu, sio twasema tu, lakini tufanye kheri ambazo tunazisema na huku tukitegemea malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil dhalika khairun, wapteni, wasaidieni wale walio karibu yenu, mayatima, maskini. Hiyo dhalika khairun ni bora kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, neno khairi lina maana kubwa sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema, inna hadha alkhair khazainun, inna hadha alkhair khazainun wa hadhihi khazainu mafatih tuba li'abdin ja'alahu Allahu miftaha lilkhair wa mighlaqa lishar, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asema hii khairi ni khazain, hii khairi ni khazain, ni kama store fulani. Maanake jambo la khairi lina khairi nyingi, ziko nyingi sana, lakini wa inna hadhihi khazain, lakini hii khazaini hizi mafatih zina funguo zake, zina funguo zake. Ndio maana akasema Mtume sallam, fatuba liabdin Basi pongezi na hongera kwa mja ambaye ana funguo za kheri. Fatuba liabdi ja'alahu Allah, hongera kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu kampa funguo za kheri na akafunga milango ya shari, huyo twampongeza. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa waja hao, tuwe watu wa kheri. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fil qalb lammatan, fil qalb lammatan. Lamma, hatarifuna ma hiya lamma? Lamma, kitu lamma kama ushawishi, mnong'ono, kama raghba fulani ya kutaka kufanya jambo. Jambo hili analo kila mtu, analo Muislamu, analo shekhe, analo si shekhe. Lamma, ushawishi fulani, lammatani. Halafu akasema lammatun min almalak wa lammatun min aladui. Kuna lamma min almalak, yani min Allah subhanahu wa ta'ala. Hii sifa yake iadu bil khair wa tasdiq anil khair. Asema hii ukiwa na hii basi inakufanya wewe uyaendee mambo ya kheri, uyaamini mambo ya kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faman wajada dhalik, atakayeyakuta hayo au atakayekuwa hivyo, falyahmidillah falyalam annahu min Allah. Atakayekuwa hivyo kwamba wewe kile wakati mtu wa kheri, unapeleka katika kheri, moyo wako haukupeleki katika shari, aelewe kwamba hiyo ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Walammatu min aladui ay min ash-shaytan, iadu bishar. Kuna ule mnong'ono au ule ushawishi unaotoka kwa shetani inakupeleka kwenye shari, unakadhibisha kheri na vile vile unakataa kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema faman wajada dhalik, atakaye kuwa hivyo, falyasta'idh billah fa innahu min ash-shaytani rajim. Atakayekuwa hivyo mtu kwamba yeye muda wake moyo wake hata akiambiwa kheri hayaamini, basi ajue kwamba hiyo minashaitani rajim, aseme a'udhu billahi minashaitani rajim. Halafu akaisoma aya iliyo katika sura al-Baqara, ash-shaytanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil-fahsha. Jamani, siku zote shetani, Mwenyezi Mungu atuambia maneno haya, ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, Mwenyezi shetani anakuahidini ufakiri na anakupelekeni katika na wayamurukum bil-fahsha, na akuamrisheni machafu. Shetani ukiona ukiwa wewe mtu mbaya mbaya, wewe ujue uko katika nini? Katika lama shaitan. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuahidini fadhila, anakuahidini kwamba yeye ni mbora, atakutajirisheni. Manake anampinga yule shetani. Shetani kakuahidi nini? Ufakiri. Mungu anakuahidini fadhila, anakuahidi kwamba yeye ndio mtoaji, fanyeni yale ya kheri, na wallahu wasi'un alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasi'un alim. Watukufu Islam, muda mchache nimalizie hotuba yangu kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia mlango wa kheri uko mwingi, hakuufunga mlango wa kheri. Kuamrisha mema ni kheri, kukataza mabaya ni kheri, kumsaidia ndugu yako ni kheri, kufanya dhikrullah ni kheri, kumdhania mwenzako ni kheri. Kubwa zaidi linalohitajika an-niyya, an-niyya biduni riya, an-niyya, nia nzuri. Rubba amalu saghir tukabbiruhu niyya wa rubba amalun kabir tusaghiruhu niyya. Mashaikh wamesema hivyo kwamba huenda amali ndogo ikaifanya amali ile ikawa kubwa kutokana na nia yako, na huenda amali ikawa kubwa lakini amali ile ikawa ndogo kutokana na nia yako. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'i ma nawa. Hadithi hii ilikuwa masahaba Mtume sallam alifanya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ukiangalia Hadithi hii ni ya kwanza ukiangalia katika kutubul ahadith. Hadithi hii imewekwa katika kutubul hadith. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofanya hijra kutoka Maka kwenda Madina baada ya kupewa amri na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haraka haraka kwamba hii baada ya kufika Madina wako masahaba walisema sie tumekuja kadha, sie tumefuata mtume bwana. Wengine wanasema sie tumekuja kufanya biashara bwana, sie bwana, wengine tumefuata kuoa huko. Mtume sallam akasema maneno hayo. Na haya hadithi hii ndio maulama hadithi wakaiweka mwanzo, innamal a'malu binniyat, hakika kila amali hufungamana na nia. Wa innamal a'malu wa innama likulli imri'in ma nawa, na kwamba kila mtu atalipwa kutokana alichokitilia nia. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli, yule ambaye kahama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu ila Allah wa rasuli, hijra yake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fa in kana hijratuhu lidunya yusibwa au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, yeyote ambaye kahama kwa ajili ya kuja kuitafuta dunia, kwa ajili ya kutafuta mwanamke kuoa huko, basi hijra yake kwa ajili ya hayo. Kwa hiyo nia zetu watukufu Islam, tujitahidini sana kuzitakasa nia zetu ili tuweze kuwa salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lianna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya'lam ma fi sudur, anayejua mimi ninaongea hapa, ajua mimi nina nia gani mimi bila nyinyi kujua. Ya'lam ma fi sudur, yaliyofichikana. Mwenyezi Mungu anatujua kuliko tunavyojijua sisi. Kwa hiyo tujidhihirishe nia zetu vizuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya kheri. Watukufu Islam, kufahamisha kheri, jitahidini wewe katika asubuhi mpaka usiku, angalau ufahamishe kheri ili watu waifanye. Adalu alkhair kafaili, yeyote mwenye kumfahamisha mtu kheri kama kafanya yeye. Leo samahani ninalotaka kusema, sala zetu tunasali, tumezifanyia research sala zetu, tunazijua vizuri sala zetu. Mbona mengine tunayajua vizuri, tukikosea harufu moja tu tunaambiwa rudi ukarekebishe, si ndio? Lakini je, sala zetu sisi twazifahamisha vizuri? Tufahamisheni katika nini sala zetu, tuulizane, hebu nisikilize sala yangu mimi sahihi si sahihi? Kwa sababu inna salata, hakika ya sala hii, sala hii ndiyo ambayo itatuokoa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awwal ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyama as-sala, ni sala. Tuzisomeni sala zetu tukufu Islam. Inshallah msivunje muda ambao umewekwa. Inshallah nimeambiwa mpaka dakika 20 tumalize inshallah biidhnillah. Lakini mlango wa khairi uko mwingi sana, tujitahidini kutafuta khairi. La tasamu anil khairin, msikinaishwe na khairi, wala wewe usitosheke kwa hayo unayoyafanya, hujui khairi gani itakuokoa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almu'min la yasam al khair, muumini hakinaishi na khairi, muumini hakinaishwa na chakula, sio khairi. Kila wakati wewe zinduka. Na maulama wameeleza katika wale ambao wako katika khairi full time ni wale ambao wako katika uchamungu wa kweli. Mwanachuoni mmoja anaitwa Hasan al-Basri anaeleza katika dalili za kwamba wewe unamuogopa Allah ni kufanya khairi wakati wote na kuwa na hamu na ibada. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Nas'aluka fi'l alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba as-salihat. Nas'aluka husna al-khatima. Nas'aluka husna al-khatima. Nas'aluka husna al-khatima. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi amara ibadahu bifi'li alkhairat وحثهم على المنافسة في جليل الأعمال والصالحات. أحمده سبحانه وتعالى بما أهل له من الحمد وأثني عليه وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيا عباد الله، الخير كلمة طيبة ولفظ جميل، كلمة تنشرح لها الصدور وتتيسر بها الأمور، يريدها الإسلام واقعا ملموسا مشاهدا محسوسا في القول والفعل والمقاصد والنيات. فمن قال خيرا نجا وسلم، وقال وفاز وغنم، وهذا برهان الإيمان ودليله وطريقه وسبيله. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا ليغنم وليسكت عن شر فيسلم. ويقول صلى الله عليه وسلم: لمن سأله عملا يدخله الجنة كف لسانك إلا عن خير.
ويبين القرآن الكريم أن خير قول يقوله الإنسان ويتحرك به اللسان ذكر الله عز وجل. يقول الله سبحانه وتعالى: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويقول أيضا: ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أنه ارتقى الصفا فأخذ بلسانه فقال: يا لسان قل خير تغنم واسكت عن شر تسلم من قبل أن تندم. ثم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثر خطأ ابن آدم في لسانه، إن الإيمان إذا رسخ في القلب المؤمن آتى ثماره البانية وخير أنه الدافعة، فلا ينطق إلا بخير ولا يقول هجرا ولا ينطلق نكرا، وبذلك يأمن الناس ويأمنونه ويحبونهم ويحبونه ويحبونه. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: المؤمن من أمنه الناس، والمسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. عباد الله، كما يريد الإسلام الخير في الفعل والكلمة يزيد في العمل والفعل، فالخير الذي ينطلق به اللسان تترجمه الجوارح والأركان. إن العقيدة التي تشملها كلمة التوحيد في الكلمة الطيبة التي تؤفى دائما ثمارها وثمرها عباد الله يظهر أثرها على سلوك المؤمن، فلا يصدر منه إلا خير. ولذلك يأمر الله سبحانه وتعالى بعباده ثم فعل الخيرات ويرغب عن تلك الفلاح والفوز والنجاح. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. ويقول أيضا: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. ويقول أيضا: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. عباد الله، فاتقوا الله يا عباد الله وكونوا من السابقين بالخيرات بإذن الله. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم ولكم فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، من لطف الله ورحمته ويسر الإسلام وسماحته أن جعل مجلات الخير كثيرة وأبوابه عديدة ووفيرة حتى يعم الخير وتيسر وتندحر الشر ويندبر. فالخير يتضمن كل بر ويشتمل كل قول طيب وعمل صالح. فطاعة الله خير، وممارسة الفضائل خير، واجتناب الرذائل خير، والإحسان إلى الناس خير، والقول الجميل خير، وكل عمل ينهض بالفرد والرقي بالجماعة خير، وأصحاب الفطر السليمة والأخلاق القويمة والطباع المستقيمة يهدون إلى الخير ويشعرون وينحتون إليه. فاتقوا الله يا عباد الله، واعلموا أن الإسلام حين يدعو إلى الخير لا ينتظم، واعلموا أن الإسلام حين يدعو إلى الخير لا يضع له الحدود ولا يحصر بالقيود، لأنه أكثر من أن يحد أو أن يحصى ويعد. فاستبقوا الخيرات، فاستبقوا الخيرات، واقتدوا برسول الله صلى الله عليه وسلم. ذات يوم صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة العصر، فسلم، ثم قام مسرعا إلى بعض حجرات النساء، فلما خرج إلى أصحابه رأى أنهم عجبوا من سرعته، فقال: ذكرت شيئا من تبر، أي من ذهب عندنا، فكرهت أن يحبسني فأمرت بقسمته. هذا، وصلوا وسلم على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين. فقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء دين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار، والفوز بالجنة والنجاة من النار، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك أن ترزق كل منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وعملا صالحا زاكيا، وعلما نافعا رافعا، وإيمانا راسخا ثابتا، ويقينا صادقا خالصا، ورزقا حلالا طيبا واسعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر آباءنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم، واعف عنهم وعافيهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بماء والثلج والبرد، ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وابنهم دارا خيرا من دارهم، وأهلا خيرا من أهلهم، وقرارا خيرا من قرارهم يا رب العالمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحمنا وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فأقم الصلاة.